Kitu kimoja tu ni waombe watani zangu. Unajua unapoenda kuomba kwa jirani, unaomba mboga uwe na iliyochacha ili ukikosa usilale njaa. Sasa unaenda kuomba huna hata, ukakosa kwa jirani utakula nini? Si utalala njaa. Maana yangu sisi pale mimi tuseme na timu yangu tunaidhinisha fedha kwa ajili ya kuendeleza miradi ya wananchi kwenye kila kata. Sasa kuna muda tunatafuta maboma, tunaweka hela za serikali kwenye maboma zikamilishe. Sasa wewe hauna hata boma moja, nilete nini? Kwa mfano pale Ibisabageni nimepeleka fedha za maboma 10. Maboma 10 ni fedha nyingi sana, zaidi ya milioni 100 na kitu. Tumepeleka pale kwa sababu tuliona pana maboma, nguvu ya wananchi isiharibike. Kwa hiyo na nyie mjiorganize, tengenezeni, anzeni. Kwa hiyo nawaomba wananchi, hebu kajipangeni, anzisheni. Mkianzisha sisi tunakuja kumalizia. Yawezekana tusilete shule tena kwa sababu tumewapendelea sana kupeleka shule zaidi ya milioni 400, milioni 580 na kitu. Ni hela nyingi ambazo tumewapa kwa hii nani kata yenu mwaka jana tu. Kwa hiyo sasa tunapeleka hata tukinani tunapeleka kwingine, lakini kama mna mabwe na nani mna maboma yenu tunalazimika kuleta kwa sababu nguvu za wananchi zisiharibike. Tumejenga boma likae miaka 10, tunaona kwetu sisi ile ni hasara, hatutaki wananchi wapate hasara. Kwa hiyo hizi fedha za serikali pia zina namna yake ya kuzipata. Leo hii nyie hamna maboma au mna moja, kuna watu wana matano. Tukifanya hesabu zetu tunasema maboma mwaka huu yako, kwa sababu yote tumeshafanyia hesabu, tumepeleka serikali kuu, tunasubiri serikali kuu ilete fedha za kukamilisha maboma. Kwa hiyo kafanyeni kila namna mujenge maboma, hata hiyo shule mnaofikiria kaanzisheni, kisha anzisha na sisi tunakuja. Kwa sababu serikali, hata sisi tunapoomba fedha kule juu, hupewi fedha na serikali bila kuomba, hupewi. Lazima tuombe kwamba Sengerema tuna 1, 2, 3 kupitia bajeti zetu. Kwa hiyo naomba hilo lifanyike. Wazee wangu, ninawaomba tusaidiane kwenye maadili ya vijana wetu. Maadili yamemomonyoka sana. Matukio tunayoletewa kwenye ofisi zetu mengine ni ya aibu na mengine ni ya kutisha. Kwa hiyo fuatilieni mienendo ya vijana wenu. Kama yuko shule, fuatilia. Hata mzazi toka nenda shule, kaulizie mienendo ya mwanao kule shuleni. Tunapata kesi nyingi, tena zingine za aibu kabisa, na zingine zinafanywa na watu ambao tumewapa dhamana kusimamia haki za watoto. Kwa hiyo usimwamini sana mtu kwa kigezo kwamba anakusaidia, sijui afundisha mwanao, anasimamia hiki kwa mwanao. Pia mfuatilie mwanao mienendo yake. Kuna vitendo vingine watoto wanafanyiwa sio sahihi. Siwezi vingine kuvisema, lakini ninawaambia kwa ithibati ya matukio ninayopokea ofisini kwangu. Ninao ushuhuda huo. Kwa hiyo ninaomba mufuatilie. Sasa hivi kuna hatari kubwa ya watoto kuharibiwa, wote wa kike, wa kiume, wote, na wanaharibiwa na watu wazima ambao ni wazazi kama, yani ni wazazi wa watoto hao, lakini anageuka anamharibu mtoto wa mwenzake. Kwa hiyo ninaomba tuwe wasimamizi, tuwe wafuatiliaji. Kazi ni nyingi tunazifanya, majukumu ni mengi, lakini tuhakikishe kwamba tunasimamia, tunawasimamia na tunawafuatilia.